One, kuna mambo nilikuambia yatakuja kutokea baadaye, nikakuonesha kwa YouTube, nikakuonesha kwa TikTok, na tena mpendwa, ndio haya sasa. Nilikuambiaje? Nilikuambia ninaiona vita mipakani ikiwa inainuka, na ni kama nikakosa kukuambia ni Uganda ama ni wapi. Ndio hii, epu angalia sasa nikikuambia niliona kukiwa na vita, na ninasema hii na ili tupate kuomba. Niliona ukiwa na vita katika mipakani. Si Roho wa Bwana hakunifunulia ni mipakani ya Tanzania na Uganda ama Uganda ama ni mpakani gani katika nchi yetu. Hivyo ndivyo nilivyoweza kukueleza. Namba 2, hebu angalia hapa chini uone vile sasa hawa wanajeshi wa Somalia wanaingia Kenya. Unabii ukitimia, niko na imani tutazidi kuombea nchi yetu katika jina la Yesu Kristo. Namba 3, nikakuambia ya kwamba nimeona vita ya governors na wabunge ikiendelea katika nchini. Tuombe sana na tusimamize jambo hili kwa Bwana in Jesus name. Mungu akubariki. Salom. Okay, Bwana asifiwe mtazamaji. Naitwa Apostle Muriithi, niliokoka na Yesu Kristo ni Bwana ndani ya maisha yangu. Amepata kunidumisha na kunitendea mema kwa jina la Yesu. Leo nimekuja katika studio ya Safina TV na ili nipate kubarikia neno moyo wako na hata pia nipate kukueleza yote ambaye Mungu anazidi kutenda katika jina la Yesu. Nikiamini utaenda pale katika Safina TV, usubscribe na ucomment na utabarikiwa sana. Tuko kwa TikTok, tuko kwa Facebook, tuko kwa Safina YouTube, Safina TV Kenya, YouTube Safina TV Kenya, Facebook, YouTube Safina TV Kenya, hata pia TikTok. Kwa hivyo niko na imani utabarikiwa sana. Tuachie hata message yako hapo, maybe tunekubariki ama tukukubariki. Ni vizuri kusikia watu wanasemaje, ni kwa sababu hii mambo ya kuhubiri tu na uoni mtu anakuambia Apostle unanibariki, Apostle unatutendea. Wakati mwingine hata mtu anaweza kusikia kama ataacha kunena, maana hii ni kitu ambaye unaongea na mtu live live katika simu yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niko na imani ya kwamba utakuwa mmoja wa kusubscribe pia kucomment, na Mungu atakubariki sana. Tunionwa mahali kwingi katika mtandao ya Safina TV, tunionwa sehemu nyingi ya Afrika na nje ya Kenya. Kwa hivyo hata sijui niseme vipi, lakini Mungu ni mwaminifu kwa sababu tunazidi kubariki watu wengi. Kuna mtu ambaye aliniuliza mbunge moja kama ninaweza kupatikana, nikasema mimi napatikana hapa kanisani Utawala, hapa Eastern Bypass. Ukikuja unaweza kunipata, tuongee, tuombe na Mungu atakubariki sana. Mimi si wale watu ambao wapatikanagi, mimi si wale watu ambao wanaambiana masharti ili unione sijui ufanye hili ufanye lile. No, Mungu ananipa bure, napaswa kutoa bure, lakini usikuje bila sadaka, kwa sababu sadaka pia ni mzuri. Unasema mtu wa Mungu kunywa maji. Bwana akubariki sana. Ni kwa sababu tunaenda katika neno la Mungu sasa, na ili tupate kubarikiwa na kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo. Leo nitakuwa na wewe katika YouTube na nitaweza kukuonesha yale mambo inepita ambaye inatendeka. Unajua kama hujui mambo inasemekana kwa mipaka, Mungu aliongea hapa hapa tu. Mungu aliongea mambo hayo hapa hapa. Kwa hivyo ni kama mwezi mmoja unepita, Mungu aliongea yote ambayo inaendelea saa hii. Kwa hivyo pale mwisho kabisa nitaweza kukuonesha na ili upate kufanya hivi, kuelewa Mungu ambaye nakuambia wakati mwingi ananiongereza ni Mungu wa kweli kabisa. Nilikuambia kutakuwa na vita katika serikalini, nadhani unepata kusiona vita. Inasemekana ufisadi ni mwingi katika serikalini na hata president mwenyewe ndiye anaitangaza. Nikakwambia kwamba ninaiona vita kuu, nimeona vita katika serikali kuu na serikali ndogo. Sasa hivi nasikia ule msongamano uko pale. Kwa hivyo ni kumaanisha ukisikia nikikwambia, jua tu Mungu ananinenea. Na by the way, sitakuja, nilikwambia sitasema kitu ambaye mimi sikukisikia kutoka kwa Bwana. Ninaweza kukaa mwezi mzima bila kuambia mtu Mungu anasema, Mungu anasema. Ni kwa sababu sijasikia vizuri vile Mungu ananiongeleza. Lakini wakati wasikia nikwambia hebu fanya hivi na hivi, Inakuwa kwamba hivyo ndivyo Mungu anaongea kwa wakati huo. Kwa hivyo niko na imani tutaendelea na wewe katika jina la Yesu Kristo. Wacha tuingie katika neno na ili tupate kubarikiwa kwa jina la Yesu, na nitasoma hii Biblia yangu ya simu na ili tupate kubarikiwa. Leo ikiwa ni Monday, niko na imani mwezi wa 9 Mungu atapata kuwa pamoja na wewe na kuombea mwezi wa 9 mambo yote unakuwa ukitaka Mungu akutimizie katika jina la Yesu Kristo. Mwezi wa 9, kila lengo ulio nayo kwa sababu ya Mungu kwa maisha yako, Mungu akutimizie in the name of Jesus. Mwezi wa 9, wewe hauna kazi, upate kazi in the name of Jesus. Mwezi wa 9, wewe unekaa kwa muda na magonjwa, Mungu akuponye kwa jina la Yesu Kristo. Leo ikiwa tarehe 1 mwezi wa 9, ninakunenea amani ya nafsi yako na amani ya roho yako na amani ya mwili wako na amani ya watoto wako na mume na Bwana. Kwa hivyo mwezi wa 9 ni mwezi wako wa baraka, ni mwezi wako wa uzidi. Kaa ukiwa kwenye mazaa ya Mungu in the name of Jesus. Leo nataka kwanza nipate kukusomea neno liko hapa. Leo nataka kuongea juu ya sauti ya Bwana na vile Mungu anavyotenda mambo kwa maisha yetu. Leo nataka kuongeleza juu sauti ya inji na wote walio katika inji, viongozi wa Kenya na wale ambao wako katika inji, ndio nataka kuongeleza. Wakati nimekuja hapa nikiwa nimetumwa, huwa ninaongea kwa ujasiri kiasi na pia ukali kidogo. Kwa hivyo utanihurumia ama utanionea radhi in the name of Jesus. Nataka kuangalia andiko moja tu, kisha baadaye nikupeleke yale mambo ambaye Mungu anataka tuyaongee na tuyaseme. Nataka tuangalie katika kitabu cha Deuteronomy sura yake ni ya 29 na verse yake ya 29. Deuteronomy ni kumbukumbu la Torati kwa lugha ya Kiswahili. Kumbukumbu la Torati 29 na mstari wa 29. Hebu tuangalie jinsi Mungu anavyosema hapa katika Biblia. Nakumbuka wakati huu ilikuwa wakati wa Musa. Mungu alitaka kubibitisia Musa vile yeye anapoongea mambo yake yanakuwa wazi kwa watu wote, na wakati ambapo yeye hajaongea, ile hajaongea iko kwake. Na nipatiwe na nafasi leo, maana nitakosoa kidogo kwa wale ambao wanasema dunia inaisha, sijui mwezi hii, sijui mwezi uliopita. Kuna wengine walisema mwezi uliopita ati dunia ilikuwa iishe mwezi wa pili, mwezi wa 8. Kuna wengine wanasema pia mwezi wa 9 huu ati ndio dunia inaisha. Nitakosoa kidogo hapo, ni kwa sababu ni vizuri sisi wahubiri na hata mabishop mtinyamaze. Ni kwa sababu ukinyamaza yule mhalifu ama atalete kwa kondoo mtetemeko ambaye haufai. Kwa hivyo mabishop msinyamaze katika jina la Yesu Kristo. Wacha nipate kukusomea andiko hili na ili upate kubarikiwa. Biblia inasema hivi katika Deuteronomy 29 verse 29. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Kwa hivyo yale yamefichwa na Mungu tuachane nayo. Tuachane nayo. Bible inaendelea kusema, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tufanye maneno yote ya sheria hii. Yale yote yaliyofunuliwa kwetu, Bible ikasema ni yetu sisi na watoto, ili tupate kufanya yote yaliyoandikwa katika sheria ya Jehova. Lakini Bible ikasema katika kifungo cha kwanza cha Deuteronomy 29 verse 29, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Yale ambaye ni ya siri, Bible inasema ni ya Mungu na tuachane nayo. Nimeona watu wakiongea juu ya kusema nchi inaisha, mwisho wa dunia unafika. Tafadhali, mambo hayo yako katika siri na iko katika siri katika Bwana.
Kwa hivyo hiyo haiko katika mafikirio ya mwanadamu. Hata Yesu mwenyewe alisema mambo ya kukuja kwake hata Baba pekee ndiye ajuae, yeye mwenyewe ajui. Kwa hivyo viongozi, ebu naomba tafadhali tunakosoa hiyo kidogo, na ili kondoo wasikae na baridi na kustuka bure. Maana siku ya Yesu ya kukuja Mungu pekee ndiye akonayo, na siku hiyo ikifika Mungu ataivinua. Na wala yeye mwenyewe Bible inasema kuna mambo Bible inatuambia itaonekana kwanza. Kuna ile hekalu iko pale Jerusalem, itajengwa tena ile hekalu ya Suleiman, na ambaye saa hii bado haijajengwa. Na Bible ikasema itajengwa kwa kipindi cha miaka 7. Na kabla ijengwe kutakuwa na vita. Hiyo vita haijaonekana. Tunaangalia maandiko, hatuongei kulingana na mawazo ya mwanadamu. Maana naona ni kama watu wa simu inakuwa nyingi. Nitumie neno hilo. Ni kwa sababu hakuna vile itasemekana dunia inaisha na Biblia ionesi kitu kama hicho. Tena wahubiri wengine wanataka kutupeleka Sakaora. Bishop mnenyamaza, amkeni, ogeeni. Nyinyi mko na watu wengi sana ambao wanawasikiza kwa mitandao, kwa makanisa yenu. Ebu pitiseni neno, na ili ile sauti inapita ya kusema dunia inaisha, watu wasianze kuuza vitu vyao bure. Kukisemekana dunia inaisha, Bible inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, tuachane nayo. Nitakuja kuongea juu ya rapture na nionyeshe mistari vile inaendelea, na tuone kama kuna vile Mungu anasema ni sasa ama ni baada ya ni ama ni Mungu atasema ama my God. Mungu atusaidie kanisa. Kwa hivyo mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini yale yanafunuliwa ni yetu sisi tuyamiliki. Vile vile ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tufanye yote iliyoandikwa katika kitabu ya Torati. Kwa hivyo ile ambayo inafunuliwa tunerithi already. Kile kinesemwa na Mungu anekubali kukitamuka kwetu, inakuwaga already tunepokea uweza wa kukirithi. Ni kwa maana ye mwenyewe ni wakati unefika, na wakati unefika wa Bwana, Bwana kile atakachosema ndio kitatendeka. Biblia inasema ya kwamba atalituma neno lake na likose kutimiza makusudio aliyetumia kwake. Kwa hivyo Church of God, ni vizuri kuelewa yote Mungu anayeyaongea ni ya kweli. Kwa hivyo tukaambia kwamba ni yetu sisi na watoto wetu. Kitu ambaye kimefunuliwa tunapaswa kuwa ni yetu sisi na watoto wetu. Mambo ya hapa duniani yale inatendeka, ndugu na ndugu anafanyana, yule na yule mwingine anafanyana. Hiyo Bible inatupatia uweza wa kuamua kukataa na kukubali. Lakini yale ambayo iko katika hesabu ya Mungu, Bible inatuambia tuachane nayo, maana kama haijafika hata tutaweza kuiongeaje? Kwa mfano mzuri, mambo ya kurudi kwa Yesu, Biblia inasema mambo ya kurudi kwa Yesu hakuna ajuae, hata Yesu mwenyewe ajui. That means ni kumaanisha jambo hilo iko kwa Bwana, haiko kwetu sisi. Na jambo ambalo basi limefichwa na Bwana, tutawezaje sisi kujua na kuelewa? Hakuna vile utaweza kuelewa na kujua lile limefichwa na Mungu. Bwana asifiwe. Na ndio Abrahamu alitembea na Mungu kwa kutoa kujenga madhabahu na kutoa dhabihu juu yake. Ni kwa sababu yeye alitembea na Mungu ambaye anaongea na mwambia generation imekupa, lakini baada ya kumwabiria anaenda. Na kwa sababu basi yale yamefichwa na Mungu iko kwake tu, ndiye anajua wakati. Ilibidi Ibrahim atembee akipanda madhabahu ili yale madhabahu yamkumbuke hata kama atakuwa anasahau. Kwa hivyo ni vizuri kuelewa Church of God, yale ambaye inafunuliwa ni yetu na yale pia ambaye haijafunuliwa ni ya Bwana. Hebu nipate kuonesha andiko lingine na ili upate kuangalia kanisa la Bwana.
Ya kwamba ninapokueleza ya kwamba mambo yale ambayo imefunuliwa ni ya Mungu si yetu, ni vizuri kukaa ukiwa kwa mpango wa Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anajua wakati na yeye mwenyewe ndiye anajua siku. Hebu niongee neno moja kisha baadaye nipate ukubariki. Nataka tuangalie katika kitabu cha Amos. Amos ni sura yake, Amos ngapi? Amos nadhani ni 3 mstari wa 7. Oh my God. Amos katika mstari wa Amos 3 mstari wa 7. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Amos ya kwamba hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hii ndiyo kitu ambayo nakuambia kama mara nyingi ya kwamba Mungu hatafanya neno bila kufunulia manabii wake na watu wake ile iliyo siri iliyofichwa na yeye mwenyewe. Na hasa hasa yale Mungu anayafunua kwetu, tukikuja kuyasema anakuwa ni Mungu anesema. Haleluya. Je, kama unaelewa? Wakati tunasema vile Mungu anatuambia, inakuwa hivyo ndivyo Mungu anasema. Mfano, Yeremia akaambiwa na Mungu, Israeli wataingia Babylon miaka 70. Yeye ndiye anafunuliwa. Akaenda kwa Israeli akawaambia, Jehova Mungu anasema kwa miaka 70 mtaingia katika utumwani. Na yeye akaondoka akaenda. Wakati ukafika, wale wana wa Israeli wakaingia, wakatekwa Babylon, wakafishwa pale miaka 70, na hata wakasahau kujua kwamba Mungu akisema asipokumbuswa kile anasema anaweza kukaa kama akumbuki. Na kwa hivyo akakaa miaka 70 mpaka ikapita. Ni kwa sababu hivi Mungu alifunulia Yeremia, nami Mungu akanifunulia jambo ambalo nitakuonesha saa hii. Hebu angalia, hakika Bwana Mungu, hiyo ni jambo la kwanza, hatafanya neno lolote. I mean, hakuna neno Mungu atalipitiza na akose kulisema kwanza, ama lionekane likitukia na liwe Mungu hakulivunua. Bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Mungu hatafanya neno aina lolote. Kumbuka pale mwanzo kidogo nilikusomea nikakwambia yale mambo yanafunuliwa ni yetu. Na Mungu anapofunua jambo kwetu, kwa maana yale yanafunuliwa ni yetu, tusipoiangalia mzuri kama ni nzuri, tukiangalia ya kama ni nzuri itatimia. Tukiangalia kama ni baya, kama tutakuwa na umuhimu wa kuliangalia jambo hilo, halitafika. Ni kwa maana ni hakika ya kwamba Mungu atalifanya neno bila kufunua na kuoneza yale ambaye yanayotendeka ama inayekwenda kutendeka katika maisha yetu. Kwa hivyo mara nyingi wale ambao wanepewa sauti, wale ambao wanepewa maneno ya kuelewa na kujua na kusoma nyota, wale ambao wanepewa neema kile, wanakuwaga already wanaweza julishwa jinsi itakavyokuwa pale mbele kwa sababu ya Bwana. Mtu aseme amina. Leo nataka ukuoneza mambo ambayo Mungu anaongea hapa mwaka hii. Nitakuwekea baka kwa kila clip, nitakuwekea tarehe yake. Ile siku niliongea hapa na nikaongea pia kwa TikTok na watu wakaiona. Nataka ukuoneza kwanza nikiongea juu ya zile vita ambaye zinaendelea kule Mau Narok, ambaye nilikuambia nimeiona vita za kabila kabila ikiinukiana na kabila ingine. Na ili nikupata ukuoneza hivi, yale mambo Mungu anefunua ni ya kweli zaidi. Hata kama hutaniamini sana, suniamini kwa hii. Hebu nikuoneze vile nilivyokuambia, kuna kabila Sinataka, sikiza, sinataka kupigana na kabila mwenzake. Ndio hii.
Tuombee makabila ambaye yanajipanga kuinukia kabila lingine katika nchi hii, katika jina la Yesu. Mungu akubariki na akutendee mema in Jesus name.
Najua unepata kuona hiyo clip. Mungu aliniambia hivyo ya kwamba kuna kabila inaonekana ikipigana na kabila ingine, na sasa hiyo kabila ambayo inapigana kule Mau Narok ndio hii. Natumainia unepata kuona. Hivi ndivyo nilikuambia kwamba wakati Mungu anevinua ama anefunua jambo lile ambalo analifunua, tukiliangalia litakuwa kama vile Bwana alivyosema. Naomba Mungu asaidie sana watu wa kule Kericho, maana najua ni watu wangu ambao wananifuataga katika YouTube na katika TikTok. Naombea sana washikane wahubiri wa area ile. Hiyo vita haitaendelea kama watasikana, na niko na imani nikikuja hapa wiki iliyopita wataniongereza, waniambia apostle, tuneomba. Kwa maana wakishikana waombee hiyo area, hiyo roho itakuwa na mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Tena Mungu akarudi akaniambia 31st na hata Januari, Mungu akarudi akaniambia ya kwamba ati kuna katika mipaka ya Kenya kunataka kutokea shida ya vita ya Kenya na nchi jirani. Nikaambia kanisa tuombe sana, hata hiyo na kuwekea hapa chini kitu kinaitwa tarehe ili ambaye niliongea hapa, na utaenda pia kwa TikTok na uende kwa YouTube ya Safina, hiyo jambo utaliona. Ebu angalia vile Bwana alivyoniongoza, na nikasema watu waombee sana hiyo vita ninaiona katika mipakani ya Kenya, na nikaambia watu ya kwamba sijui ni Uganda ama ni nchi gani, lakini ninaiona. Kumbe kule mpaka wa Somalia tuko na vita ambayo inataka kujitokeza pale, lakini Wakenya tukiomba hiyo roho itakuwa na mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Ebu angalia vile nilivyo Bwana alivyoniongoza, nikatoa huo unabii, na sasa ndiye huyu. Niliona kukiwa na vita, na ninasema hii na ili tupate kuomba. Niliona ukiwa na vita katika mipakani. Si roho wa Bwana hakunifunulia ni mipakani ya Tanzania na Uganda ama Uganda ama ni mpakani gani katika nchi yetu. Nadhani unapata kuona kanisa vile nilivyoongea na Mungu akarudi pia, sasa ni kama inataka kutokea. Alafu pia ebu angalia hapa chini nikikuonesha vile majeshi wanaingia Kenya, na hiyo mambo iko kwa news saa hii, maana ni unabii mpya wa sasa hivi. Ebu angalia. Hivyo ndivyo nilivyokuambia ya kwamba jambo hili ni kweli na ni kweli kabisa, ya kwamba kumbe kile Mungu alichotufunulia hapa, tarehe ambaye sijui ni gani yenyewe, lakini tutaiangalia, tutakuwekea hapo, kumbe ilikuwa ni kweli. Hivyo ndivyo ninavyokusikia sisi watumishi wa Mungu tunaposikia tunasema kile ambaye kinasemwa katika Bwana. Na niko na imani sasa hivi kwa jina la Yesu kuna kitu unashika na unaelewa kanisa. Ni vizuri tuendelee kuombea nchi yetu, maana kama hii shinda, kama hii vita ya mpakani, mpaka wanajeshi wanaingia kwa mipaka ya Kenya, hii jambo tusipoiombea Church of God itakuwa na shida, na ni vizuri tupate kuombea kanisa, ni kwa sababu ni kitu ambacho hakistahili kabisa kwa watu wa Mungu. Kwa hivyo mimi niko na imani kama vile nimekuambia sasa hivi, tusimame katika nchi yetu, tuendelee kuombea nchi katika jina la Yesu Kristo. Niko na mambo kama matatu ningetaka kusema kwa sababu ya nchi yetu. Jambo la kwanza, mtazamaji, kuna magavana pia watakuwa na mambo ya kesi, wengine wakitaka kupanduliwa, na si muda mrefu ambaye uko kutoka hapa. Kwa hivyo kanisa, tuombee jambo hili, na kama itakuwa kuna mwingine ambaye anafanya isiyostahili, wacha pia aonekane kwa sheria in the name of Jesus. Jambo la tatu, Nikawaambia kuna migomo ya watoto shuleni. Najua hiyo kitu kijaonekana saa hii, lakini tuendelee kukiombea, maana hii jambo hii huenda ikawa haitapita hapa Januari na Februari mwaka unayekuja. Kwa hivyo tuombee spirit ya kuleta mgomo katika nchini, katika jina la Yesu Kristo. Number 3, kuna watu ambaye wanakuwa wakitafuta Mungu katika maisha yao, na ni kama wanasema ni kama Mungu hawasikii, Mungu ataonekana kwao. Na waombea Mungu apate kuwapatia imani na washikilie Mungu, kwa maana Mungu anakuja kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Number 4, Rais wa Kenya kuna kitu anakuja kutenda kisio cha kawaida na kitafurahisha wengi katika nchini. Kumbuka mimi nasema vile Bwana alivyoniambia nikuje niseme. Kwa hivyo Bwana akubariki sana na apate kutendea mema in the name of Jesus. Wacha tuamini na tuombe, ni kwa sababu ya hii mambo inaendelea kule nje, ambayo inaendelea pale upande wa Eldoret na inaendelea kule mpakani wa Juba na Kenya. Wacha tuapate kuomba. Jehova, ninakataa hii roho inataka kuleta vita katika nchini. Jehova, unaifunua ile kitu unachokiomba saa hii. Pande ya maombi haya, naomba hii spirit, hii pepo, hii roho, hii nguvu ya giza ikatoke Kenya in the name of Jesus. Wewe ibilisi, wewe pepo mchafu, una nguvu, una uwezo ama katika nchini, wala una mamlaka in the name of Jesus. Enyi mnatoka Somalia, mnataka kuleta furugu Kenya, na warudisha pale in the name of Jesus. Enyi mnataka kuleta vita na kukatakatana na kupigana na kupigana misale, wewe spirit unataka kuinuka wa kabila, una mamlaka, una uwezo in the name of Jesus. Asante Mtakatifu Mungu, kwa maana watenda waonekana in Jesus name.